Sisi tuna dhamana na wananchi. Jana nilisema hakuna namna CCM inaweza isihusishwe na matatizo ya wananchi, kwa sababu sisi ndio tulienda kunadi ilani tukapewa dhamana. Kwa hiyo mambo yatakayofanywa yawe mazuri, sifa kwa Chama cha Mapinduzi. Yakifanywa pia vibaya, ni maneno kwa chama cha. Kwa hiyo nyie mliopewa dhamana hii, kwa maelezo yale rahisi rahisi ambayo waziri alikuwa anauliza, anaulizwa maswali magumu, anajibiwa maswali majibu rahisi, kwamba maji kule kwenye chanzo yapo. Haya, umenihakikishia tunakuja tenki la chuo kikuu hapa, maji yanaingia hayaingii? Hayaingii. Haya, wewe uliyekaa na karatasi kurekodi, unarekodi nini? He, yani twende tu kwa kweli, hakukuwa na namna tena. Mmoja wapo aliyemsimamisha ni ndugu yangu kabisa. Mwenyewe mnajua. Na mimi sikutaka hata kupokea simu yake. Ni sahihi kabisa alichofanya waziri. Kwa hiyo msituchonganishe na wananchi. Wametuamini, tunataka waendelee kutu. Fanyeni kazi kwa bidii, timizeni majukumu yenu. Mimi tumbua tumbua yake aliyoifanya hapa imetusaidia. Maana mtu maji hapa anakwambia baba, ulivyokuja tulikuwa tunakunywa maji ya chumvi, siku hiyo maji yanatoka. Kwa hiyo watu wanafanya makusudi au nini? Hongera sana Juma Aweso, waziri wa maji, kwa kazi nzuri anayoifanya. Hiki ndio chama kinachoahidi na kutekeleza. Na hata tunapoenda kwenye serikali za mitaa tunatakiwa kuwaaminisha kwamba sisi mlitupa dhamana, tuna dhamana, tuna ilani, tumeahidi, tunatekeleza. Mtuamini tena, mtupe katika serikali za mitaa, na hatimaye huko mwakani tutakapoingia katika uchaguzi mkuu, kwa imani hii ambao watakuwa nayo wametupa, tunaamini tutashinda uchaguzi kwa kishindo. Shukrani hizo zote zimwendee mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya, na sisi viongozi wake, wasaidizi wake katika chama tunapita kuona baadhi ya shughuli za maendeleo, fedha nyingi zinakuja.